Ndugu zangu wapenzi, asalamu alaikum. Leo ni Ijumaa tulivu na ningependa kuwapa sababu kwa nini nimekuwa nikiwasisitiza sana watu tutafute hela. Unajua nini bro, naongea na wewe kijana ambaye unanisikiliza. Hakuna mwanamke yoyote katika hii dunia ambaye atakupenda wewe, yani atakupenda wewe, atakuvumilia kwa muda wote ukiwa huna hela. Si unanielewa? Atakufata wewe, atakupenda, lakini pia atahitaji matunzo yale ambayo utatakiwa kuwa unayatoa wewe kama mwanaume. Unanielewa vizuri? Lakini pia hata familia ya kwako, wazazi wanataka wewe uwe na mafanikio, wanataka wewe ufanikiwe, wanataka wewe uwe na hela, si unanielewa? Ndipo watakupenda zaidi. Mimi napendwa zaidi sasa hivi na familia yangu kwa sababu naweza nikakizi haja za matumizi yao, si unanielewa? Yaani wakiwa na shida yoyote, wako hospitali, wako wapi, wakinipigia simu ni mara moja tu hela nimewatumia. Sasa wewe endelea kukaa hapo, usemi wa kutafuta hela uendelee kukuchukiza, uendelee kukaa kifala, utafuti hela, unakaa unalaumu serikali. Haya, usivunje sheria wala usizulu watu, lakini kwa njia yoyote ambayo unaweza ukafanya biashara ukajitafuta, fanya vyovyote, hakikisha una hela mfukoni, si unanielewa? Tafuta hela, hela ndo kitu cha msingi kuliko chochote.